Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kupika chapati za square hii au zinaitwa msemen, ila sisi tutapika tu kama chapati tulizozoea nyumbani. Nitaweka unga, nitaweka semolina, nitaweka na chumvi, kisha nitachanganya. Semolina ni unga pia unatokana na ngano, ila unakuwa wa njano. Nitaweka maziwa. Nimetumia maziwa ya baridi kabisa yaliyokuwa kwenye friji, kisha nitachanganya mpaka donge langu lishikane. Nitakuwa naongeza maziwa kidogo kidogo mpaka pale nitakapopata donge lililoshikana kama hivyo. Chapati hizi kwa wale ambao wakipika Moroko wanaweka hamira na baking powder wananyunyizia juu, ila mimi nimepika kama chapati za kawaida tu nikafanya lile umbo basi. Unga wangu umeshikana bado unanata, nitaweka Blueband au margarine, tumezoea kuita Blueband. Nitachanganya vizuri, kisha nitaweka chini hapo, nitanyunyizia hapo, nitaanza kusukuma hapo. Sijaweka unga kwa sababu donge langu lina mafuta bado. Nitakanda mpaka donge langu lishikane vizuri. Hapo naendelea kukanda, kisha nitaweka mafuta ya samli, ghee, mafuta ya ng'ombe yale. Nitachanganya vizuri mpaka unga wangu uwe mlaini, ila sio sana. Hapo naendelea kuchanganya mafuta yachanganyikane vizuri kama unavyoona hapo. Unaona unga wangu yani umelainika vizuri hapo na utengeneza. Nitachukua hizo film paper nitazungushia hapo, nazungushia ili hewa isiguse, isifikie unga wangu. Sitaki yani unga wangu upate hewa kabisa. Hii inasaidia unga kuwa mlaini zaidi na chapati zako zitakuwa nzuri. Hapo nimeendelea kufunga vizuri, unaona nazibaziba sehemu ambazo ziko wazi. Nitaweka kwenye bakuli, nitaufunua. Nitaweka kwenye bakuli, nitaufunika. Nitauacha kwa muda wa lisali moja hadi masaa mawili. Muda umepita, nitafunua, nitafungua donge langu. Ila hapo nitamwaga hapo, nitaanza kulifungua. Huwa napenda kukandia hiyo sehemu hiyo jikoni kwa sababu sina kibao cha chapati. Haya, unga wangu ulivyokuwa mlaini, ni mlaini lakini sio sana. Haya, hapo naendelea kusukuma, nitapaka ghee, yani samli hapo chini kidogo, ni kidogo tu ili unga wangu usinate. Nitaukanda vizuri, yani nahakikisha unga wangu na ukanda vizuri sana. Haya, hapo hatua inayofuata nitaenda kukata madonge. Unga wangu unavutika kama hapo. Nitaenda kukata madonge. Nitachukua kisu, nitaanza kukata madonge. Hapa tunakata madonge kama yale ya chapati tu jamani, kawaida. Ila hakikisha unafunika unga. Usiuache wazi, funika unga. Hapo unaona nafikicha ili kutengeneza kama mpira, yani kama duara. Kama unavyotengeneza chapati za hizi ni chapati tusema nitazipika kwa pembe nne. Haya, nakata. Nikishakata nitaweka kwenye chombo, nitafunika. Hapo unga wangu nimeufunika. Donge langu lile pia nitaweka kwenye hiyo bakuli, nitafunika. Hakikisha unafunika donge lako. Hakikisha unafunika unga wako kila hatua. Nitaendelea kukata. Umeona nakata. Nikishakata natengeneza duara, nafunika unga wangu kama kawaida ili usipigwe na hewa. Hapo naendelea kutengeneza donge, kisha nitalifunika tena kwenye lile bakuli. Wapendwa, na video ya kutengeneza chapati ni ndefu kama dakika 30. Yaani hiyo nimeweka vitu, video hilo inaenda taratibu kwa mtu anayetaka kujifunza kupika chapati.
Kama uko makini, ile video itakusaidia na utajua vizuri. Nitaiposti. Haya, tunaendelea hapo kukata madonge yetu mpaka unga wetu uishe. Tunafunika, yani usiache kufunika, usiache unga wako wazi hata mara moja. Hapo natengeneza donge langu lile la mpira la duara. Naona natengeneza, nakata, yani vile vile tunavyotengeneza, yani hatua ni zile za chapati, sio hata nisemeje, hatua ni zile zile. Haya, madonge yangu nimetengeneza yote yako tayari. Haya hapo yanaonekana vizuri. Hatua inayofuata nitafunika, nitayaacha kwa muda wa nusu saa. Ukitaka chapati nzuri usiwe na haraka jamani. Haya, nitafunua, nitatoa dongo lina, yani hapo limeshalainika. Ni laini zaidi nilivyoliweka. Nitanyunyizia unga, nitasukuma. Nitasukuma nipate duara kubwa, yani nipate duara zuri tu kubwa kama sentimita 20. Alafu pia ukiwa unasukuma chapati usiweke unga mwingi, usiweke unga mwingi. Mimi nikiweka unga na ukung'uta, kwa sababu unga unaungua kwenye kikaangio, afu chapati haiwi nzuri, inakuwa vile imejaa unga. Hatua inayofuata nitapaka mafuta juu. Natumia ile ile mafuta ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe ni mazuri sana kupikia chapati. Napaka mafuta ya ng'ombe juu. Hapo chapati yangu inaenea vizuri. Kisha nitamwagia semolina, ule unga wa njano ule nitamwagia, nitaanza kukunja. Nakunja juu hivyo, nitapaka mafuta tena. Nitapaka mafuta, kisha nitamwagia tena ule unga semolina ile, nitakunja tena. Sasa wale wa Morocco semolina hiyo wanaichanganya na baking powder. Kwa hiyo akiwa anamwagia semolina, anamwagia na baking powder. Chapati zao zinakuwa nzuri. Nitapika siku nyingine nitawaonyesha. Alafu zile ukandi na mafuta kabisa. Tumepata hiyo pembe nne. Kuchukua hatua zingine, kwa hiyo ndio hizo hapo nimepata. Nitaacha tena dakika 20 zipumzike yani. Nitasambaza unga, nitachukua ile nani yangu moja, baada ya kuiacha dakika 20 nitaanza kuisukuma. Wale pale hawasukumi kwa mwiko hizi chapati, wala hawaweki unga chini wala juu. Wanachukua mafuta na mikono yao wanasambaza. Yaani hapo mfano baada ya kutumia msukumio ningetumia mkono. Haya, nasukuma chapati yangu mpaka iwe nyembamba. Mpaka iwe nyembamba. Unaona naendelea kusukuma hapo, nimelizika. Naigeuza tena, nasukuma upande mwingine wa chini. Umeona? Nasukuma vizuri iwe nyembamba. Hapa nimebadilika kikaangio changu jikoni, kimekuwa cha moto ila sio kimekuwa cha moto ila sio moto mkali sana wala sio moto mdogo sana. Nimeweka hiyo chapati yangu, ikianza kupata hizo kama bubbles juu, sijui nisemaje Kiswahili, nageuza. Naipika tena upande wa chini. Inaendelea kuiva na moto, yani usipike chapati na moto mdogo hata siku moja. Moto mdogo unaharibu chapati. Haya, bubbles zinaanza kuonekana inatuna, imeanza kutuna tuna. Kama ukiangalia karibu chapati yangu inatuna tuna pembeni. Hivyo. Haya, ikiwa inatuna nitaigeuza tena. Umeona ilivyo sasa? Inavutia. Nitapaka mafuta ya samli yale. Unaweza kutumia mafuta yoyote ya, hata mafuta ya ng'ombe, hata mafuta ya alizeti tuliyozoea kutumia Tanzania. Yaani unaweza kutumia kitu chochote. Ila mimi napenda mafuta ya samli.
Kwanza nafanya chapati zinakuwa laini zaidi, afu zinakuwa na ladha nzuri. Nitageuza tena. Nitapaka mafuta ule upande wa juu ambao ni mkavu hapo. Nitapaka. Nitahakikisha napaka chapati yangu yote ienee vizuri. Unaona? Nakandamiza chini kutoa ile hewa. Ukikandamiza hivyo, unakandamiza kwenye kikangio, kwa hiyo chapati inapata rangi nzuri chini. Subiri tukigeuza utaona. Haya, tunageuza. Umeona sasa hivi ilivyo chini hivyo, unakandamiza. Unaweza ukatumia tishu au kitambaa kisafi. Haya, chapati yetu ipo hapo, ipo tayari. Umeona inavyokuwa? Chapati ipo tayari, na igeuza geuza tu kupata rangi vizuri, kisha nitaitoa kwenye moto. Hiyo iko tayari, nitaitoa, nitaweka pembeni. Nitaenda kusukuma chapati ya pili hiyo. Yaani sasa hapa hatua, fanya kama ulivyofanya ile chapati ya kwanza. Yaani hizi ni chapati za kawaida tulizozoea kula, tunakanda vile vile. Sema utofauti wake ni ukunjaji. Kwa mfano ule mkunjo wa koni au mkunjo ule wa tairi, wewe unakunja hivyo pembe nne. Unasukuma nyembamba hivyo hivyo, kisha unaenda kupika. Haya, leo ningependa kushare na nyie jinsi ya kufanya chapati zako ziwe laini. Hatua ya kwanza, kama unaweza tumia maji ya kawaida tu, maji ya bombani, maji ya kwenye friji yani au maziwa. Tumia kitu cha baridi kabisa. Inasaidia chapati yako inakuwa haivutiki. Mbili, kumbuka kufunika unga ukishaukanda na madonge unayokata. Kumbuka kufunika, yani usiache unga wako wazi ukapata lile gamba gumu, lile gamba la juu. Jitahidi ufunike unga wako vizuri. Tatu, ukishakanda ndio unaweza ukapika na ukapata chapati nzuri. Yaani ile kukanda na kupika moja kwa moja. Ila nakushauri hakikisha unaacha unga wako unapumzika hata dakika 2, hata dakika 10 tuseme. Ukishakata madonge unayaacha. Ukishafanya nini unayaacha. Yaani jitahidi kufunika, kuacha muda unga wako upumzike. Kitu kingine ni usitumie kikaangio cha baridi. Yaani moto wako usiwe mdogo. Mimi nakwambia leo pika chapati, weka kwenye kikaangio ambacho moto wake ni mdogo sana. Chapati yako lazima itakuwa ngumu hata kama umeikandaje. Hakikisha unatumia moto wa wastani, sio mdogo, sio mkali. Yaani hakikisha moto wako unakuwa wa wastani. Na ambao ukiweka chapati yako inakaa inaumuka taratibu, lakini moto sio mdogo hata mara moja. Nyingine kwenye ukandaji, wapendwa, unavyokanda unga mgumu na chapati zako zitakuwa ngumu. Kanda unga mlaini. Kanda unga mlaini, hakikisha unga wako unakuwa mlaini na utapata chapati nzuri sana. Yaani hakikisha unga wako unakuwa mlaini. Sio mlaini sana, ila hakikisha unga wako unakuwa mlaini. Niambie utapata chapati nzuri. Halafu pia usisukume chapati nene. Mimi nakwambia leo usisukume chapati nene. Hakikisha unasukuma chapati ni nyembamba. Chapati sukuma nyembamba. Pia hakikisha unatumia kikaangio kizito. Kwanza kikaangio kizito ni vigumu sana chapati yako kuungua kwenye kikaangio kizito kuliko kikaangio chepesi. Kwa hiyo hakikisha unapata kikaangio kizito, ni kizuri sana. Mafuta pia hakikisha unatumia mafuta mazito. Unaweza ukatumia Blueband.
Kwenye kukandia, lakini kwenye kupikia ukatumia mafuta ya kawaida ya alizeti. Yaani chapati jamani, sio lazima utoe 200,000 ukasome chapati, kupika chapati, sijui kupika nini. Wewe mwenyewe ukiamua nyumbani kukaa leo unapika chapati wiki hii, kesho kutwa tena unawapikia chapati. Jinsi unavyoendelea kujifunza taratibu, utakuwa unaangalia, hapa nimekosea sehemu fulani, hapa nimefanya hivi. Yaani taratibu wewe mwenyewe unaona unaanza kuweza taratibu. Alafu pia usisahau kufuta kikaangio chako jamani. Unakuta mtu mimi labda mimi napika hapo chapati hiyo, natoa naweka kwenye kikaangio kichafu hivyo hivyo. Hapana, futa. Umeona kikaangio changu? Nimefuta. Yaani nikiweka chapati kikaangio kinakuwa hakina mafuta. Chapati yangu inabadilika rangi, yani usiweke na mafuta chini. Nataka nijaribu chapati za baking powder na hamira. Jamaa, sijui zitakuwa nzuri. Nikifanya hivyo nitawaletea, maana nimeona zinakuwa laini, yani nzuri. Ngoja nitajaribu kuandaa. Hii video nimefanya ndefu ili niwaelezee hizi tip hizi. Kuna video ya chapati ya kawaida itakuwa taratibu sana. Hiyo sitaweka maneno, itakuwa tu ni mziki basi. Kwa hiyo ukitaka kujifunza kupika maneno unarudi kwenye hizi video zingine ambazo nimeposti. Asanteni sana wapendwa jamani, mnanishika mkono na washukuru. Mungu awabariki sana sana. Najua wengine tumeanza tangia, nimeanza nao tangia mwanzo, ninaanza mpaka leo tuna mwaka na miezi na miezi kweli, tuna mwaka na miezi. Mungu awabariki. Mungu akubariki unaponunua bando la kuangalia video zangu jamani. Mbarikiwe sana. Na kuomba ushare, naomba ulike, naomba ucomment. Yaani ukiangalia video zangu naomba jamani likes. Mnanisaidia sana hizo likes jamani, msiache kuzi. Yaani hata kama huwezi kucomment wewe bonyeza tu kale kadole ti. Nitashukuru sana. Nitajitahidi hizi tips za chapati niziweke vizuri, mziangalie vizuri, yani ni nzuri sana ukifuata hizi, yani chapati yako itakuwa nzuri tu. Yani itakuwa nzuri sana. Chapati inakuwa laini, yani siku na siku chapati bado inakuwa laini. Chapati zetu ndio hizo ziko tayari. Mnaona unga ulikuwa mwingi, chapati kidogo. Nilipika na chapati za duara. Nilisha post video yake. Kwa hiyo hizi ndo sasa hivi na post video yake. Karibuni sana wapendwa. Naomba usiache kushare jamani. Nakumbusha tena kushare, kushare ni muhimu na watu wengine wakajifunza. Tukutane video ijayo. Na sasa hivi tutakuwa tuna base kwenye keki jamani, wale ambao mnapenda kujifunza keki. Yaani nimekuwa mtaalam. Bites nzuri. Yaani wapendwa, mambo mazuri hayataki haraka. Karibuni sana na asanteni tena kwa kuniunga mkono. Ila kumbuka, kama unataka kupika chapati vizuri, fuata haya mambo niliyokuambia. Muwe na siku njema. Amen. Kwa elini.